Ulikuwa unataka mapenzi. Nimekuja baby. Leo nataka unitumie vile utakavyo. Nipo hapa kwa ajili yako.
Dume tasa, naishi kama kivuli, nachekwa kimya kimya, nalia gizani. Ndoa niliyokimbilia imekuwa kaburi. Upendo uliapa kunilinda umenisaliti. Nikamuoa mwanamke tukafanya ahadi, siri yangu iwe kaburini, isivuke midomo ya jamii. Nilimpa dunia.
Halo.
Sio kwema ndugu yangu. Yaani ninavyokwambia mume wako nahisi anajua kila kitu. Si amekuja dukani pale?
Dukani? Ah. Asa amekuja kukufuatilia na kujuaje kwanza?
Kwa jicho alilonitazama, yaani nahisi kabisa kuna kitu anakifahamu.
Amna bwana. Mimi sidhani kama anakufuatilia wewe. Itakuwa alikuwa na mambo yake tu. Na kwa nini akufuatilie?
Chundu, unajua shida yako unapendaga sana kuchukuliaga mambo rahisi rahisi. Yaani unapendaga sana kuchukuliaga mambo simple simple. Kuna baadhi ya vitu vingine sio vya kuchukulia hivyo. Kwa kuja pale mimi nakataa, yule amekuja kunitafuta mimi.
Amna bwana, mimi sina imani hiyo. Kwa sababu leo angekuwa anakujua. Mtu mwenyewe hakujui hata sura. Wewe ndo unamjua. Angelikuwa angalau hata mmepishana njiani, mmeonana labda nimemuonyesha kweli, lakini hakujui hata sura. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi bwana.
Nakwambia mimi nimekimbia, hata nyumbani sijafika, nimekimbia.
Basi hao usijali. Mimi nitalifanyia kazi. Ila punguza uoga. Usiwe na wasiwasi kabisa, nisha kupromise. Nimekuahidi. Usiwe na wasiwasi kabisa.
Mi sina imani kabisa. Yaani sina imani kwenye hili, sina imani hata robo yani.
Haya, nakupenda. Thank you. Basi baadaye.
Ni mwanaume mwenye mali, majumba na heshima, lakini moyoni ana jeraha. Alisema wananiita dume, Lakini sina sauti.
Good evening.
Good evening. How are you?
I'm very great. This is for you. Vipi?
What is this?
Huu ni mzigo wako au hujaupenda?
Lakini hichi sicho nilichokuagiza.
Okay baby. Nilikumbuka. Nilipotoka tu ofisini nikaenda dukani. Lakini kwa bahati mbaya nguo unazohitaji hazikuwepo. Kwa hiyo nikaogopa kuja mikono mitupu. Nikasema niende duka la pembeni pale nikutafutie chocolate because I know unapenda chocolate. Lakini pale dukani nimeweka oda. Wameniambia siku mbili tu mzigo unaingia, watanipigia simu, nitakuletea. So you will be happy, okay?
Napenda lakini haikuwa malengo.
Okay baby, I'm sorry.
Okay, don't worry. Hivi leo ulipita tu pale dukani au kuna sehemu nyingine ulipitia?
Baby, kwa nini umeniuliza swali?
Nimeamua tu kukuuliza, kwani kuna ubaya?
Okay, sikupita sehemu yoyote. Nimetoka ofisini, nimeenda dukani kukuangalizia nguo and then kama kuna sehemu nimepitia basi sehemu ambao wanauza chocolate. Lakini naomba nikuulize kitu. Nowadays, kwa nini unauliza maswali mengi sana? Especially today. Leo unaniuliza maswali too much. Kwa nini?
Mimi kama mkeo, si ndio? Lazima nijue, lazima nikuulize maswali. Mume wangu leo kapita wapi? Kaenda wapi? Si ndio?
No, ni vizuri. Okay, kama ilivyo kawaida, umeniwekea maji yangu ya kuoga.
Nimeweka maji tayari.
But you are okay? Basi asante.
Ni tajiri lakini sina furaha.
Sijui kwa nini nashindwa kabisa kumtoa Chudan moyoni. Najikuta bado nampenda hata baada ya kila kilichotokea. Lakini sasa tembea na Chundu, mke wa kaka yangu. Nikimwambia kaka anaweza kumuua Chudan. Labda ni bora nibaki na siri hii, nimlinde yeye hata kama inaniumiza.
Ni tajiri lakini sina furaha. Kicheko cha watu kinaniumiza. Nilioa kwa siri nikatafuta heshima, kumbe ndoa ikawa chanzo cha machozi.
Mbona unanitoa mkono? Chundu, mbona unakiuka makubaliano sasa? Mimi sina kulipa. Isitoshe na kuheshimu na kukea. Mambo yote ambayo anapaswa mume kuyafanya juu yako nafanya. Na wewe kama mwanamke unapaswa kufanya ambayo anatakiwa mke kumfanyia mumewe.
Je, wewe unaweza kutimiza majukumu kama mwanaume? Unataka mapenzi? Mm? Haya, ole wako nikupe, alafu ushindwe kutimiza, ushindwe kula. Si unataka mapenzi?
Ni mwanaume mwenye mali, majumba na heshima, lakini moyoni ana jeraha. Alisema, wananiita dume, lakini sina sauti. Kicheko cha watu kinaniumiza rohoni. Fedha zangu nyingi, lakini furaha hakuna.
Ulikuwa unataka mapenzi? Nimekuja baby. Leo nataka unitumie vile utakavyo. Nipo hapa kwa ajili yako. Mungu amekupa kila kitu, kasoro kitu kimoja tu, wanaume. Sasa basi, ushanipandisha, umeamsha mashetani yangu, na huwa hayalali mpaka yashushwe.
Ni mwanaume mwenye mali, majumba na heshima, lakini moyoni ana jeraha. Alisema, wananiita dume, lakini sina sauti. Kicheko cha watu kinaniumiza rohoni. Fedha zangu nyingi, lakini furaha hakuna. Usiku nalala machozi, kitanda kiniona. Navaa tabasamu, naficha siri nzito. Wanaume wangu umekuwa hadithi ya mito. Nilitaka tu kupendwa, sio kuonewa. Nilitaka ndoa ya kweli, sio kuigizwa. Dume tasa, naishi kama kivuli, nachekwa kimya kimya, nalia gizani. Ndoa niliyokimbilia imekuwa kaburi.
Yes, baby, hello. Yaani baby, najua hapa nilipo nimezidiwa. Najua baby, yaani wewe hujui tu hali nilionao sasa hivi, yaani hata mimi mwenyewe nashindwa kujizuia. Tafadhali baby, nakuomba, yaani kama utaweza tuonane tu tafadhali.
Basi babe, naomba nikuombe kitu. Kama utaweza basi tufanye sex phone. Please. Nimevaa night dress. Yaani mimi nakuona kama uko hapa. Nishike kiuno changu. Wapo baby. No.